Jifunze kutoka kwangu. Hello, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Kajos TV? Langu jina naitwa Bin Angalia Majaga na nyuma ya kamera niko naye Kim Sam. Leo hii kwenye screen yako kuko mama ambaye mama huyu ni mjasiriamali ambaye anajituma kwenye kazi ndogo ndogo ya biashara. Leo namleta mbele yenu ili upate kutoka kwake, ujifunze kutoka kwake. Kama ni mara yako ya kwanza kuitembelea channel yetu, usikose kusubscribe, like, share na kucomment ili uwe wa kwanza kupata updates zetu. Mama, shikamoo.
Marhaba, nashukuru Mungu.
Naendeleaje? Kwanza tunashukuru pia kwa sababu tumefika kwako na umekubali kuwafunza hawa watu ambao wako mbele ya macho yako. Kwanza mbele ya yote tungependa tukufahamu kwa majina, mama unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Msia Noela.
Na kazi hizi ambazo za biashara ambao unazifanya umezianza lini?
Mimi kazi hizi za biashara ambazo nazifanya sasa ni miezi kama 6 hivi, kwa kuwa tuko na kundi ya kuweka na kukopa inaitwa Sela Mchungaji Mwema, ni ya kanisa. Tunajisaidia kidogo, tunawekeza. Ukifikisha kama vile 100,000, ukichukua tena unaifaidisha na shilingi 10,000. Sasa unaona ile 10,000 utaipata namna gani wakati una shida za kifamilia? Basi unachukua unaenda kama Makere hapa, unaweza kaomba kibali pale kwa mkuu wa kambi. Aizo unajipenya tu asubuhi asubuhi, unaamkia, wanakuwezesha, unavuka, kisha unachukua biashara tena, unakuja mapema sana ili ufanye nini, uwai kabla ya muda.
Na biashara yako hii ambayo tunaiona hapa ni biashara ya kurangua mabeseni, yale mavitu ambavyo watu wanaweza kashotea maji, kupikia, mavikombe na nini. Ulifikiriaje ama ulionaje kwamba humo ndio naweza nikapata faida? Ilikuwaje hadi ukavichukua hivyo?
Asante, nashukuru. Mimi nilionaka mara ya kwanza nienda nunua beseni kwa mtu, akaniambia ni 15,000. Nikaona wengine wanatembeza wanasema ni 14,000. Nikaona mwingine anasema katika mkopo ni 20,000. Nikamwambia kumbe yawezekana hii mabeseni inaweza kuwa na maeneo tofauti tofauti. Nikawauliza wanazitoa wapi, wakasema Makere. Basi na mimi nikasema na mimi nitafika Makere ili niangalie kama bei kamili ni bei ipi na mimi nitachuruza namna gani. Basi kabidi siku tunaenda kwenye kikundi wakakusanya hela, tukaona tunafikisha kama vile 300,000. Kwa hiyo 300,000 tukachukua mkopo watu 4. Mimi nikaeneza yangu mkopo wa 100,000, wengine wakabeba 50,000 50 kaza. Basi ikabidi na mimi nifanye nini, niende Makere. Nikaona hiyo hela yangu, nikaenda langula ile vikombe, nikalangula ile mabeseni, najua kisi mimi naitereka hapa. Nikaendelea tu kidogo kidogo, mara napata ya kurudisha kidogo faida na nusu kidogo ya mali. Nikisharudisha, nikieneza hiyo laki na 10,000 tena nakamata kaza wa kaza.
Na hii kazi ambao umeamua kuichukua inakusaidia kwenye masuala ya familia kwa kiasi kikubwa, au pia inasaidia yani kwa faida, inasaidia kurudisha faida ya kule kwenye sela na huku familia pia mahitaji madogo madogo pia yanakizi?
Ndiyo inasaidia kipindi ambapo wananinunulia, maana yake nimekaribisha. Lakini wale wa mikopo wakinichelewesha, basi na mimi naingia tena mshida tena ya kutokurudisha mapema mkopo, narudisha tu faida, lakini tayari nishajua kama inanisaidia kidogo kidogo. Kwa hiyo naweza shauri wengine, biashara kama hivi ni biashara nzuri juu havitaharibika, havitaoza. Hata unaweza pata shida ya magonjwa, aidha ya msiba, unaweza tu kaenda na biashara biko pale. Lakini nilishindwa kuchuruza matunda, aidha kuchuruza ingine biashara kama vile nyanya maji, kwa sababu unaweza kaacha ndani, Hautapata gisi ya kwenda kushida mtu mwingine, kwa sababu tayari matunda inaweza kaoza haraka, aiza nyanya maji inaweza kaharibika mapema. Ndio nikaona afadhali hii ya mabeseni.
Na tofauti na haya masuala ya kuchuruza na vingine, kuna kazi yoyote ya mikono ambao huwa unayafahamu?
Kazi ya mikono ambayo nafahamu, naweza nikasuka, naweza nikatengeneza andazi. Mara nyingi nilikuwa nachuruza maandazi, ndio kazi mimi najua. Na kazi nyingine ni ya elimu, kwa kuwa najua kusoma na kuandika.
Mama huyu tofauti na masuala ya biashara, lakini pia tumegundua kwamba ana kipaji kingine cha upishi na kipaji kingine cha ususi. Lakini pia huyu mama ni msomi, kwa sababu pia kuelimisha jamii au kufundisha watoto na wakubwa pia na anayafahamu. Basi tungeingia kwenye swala moja baada ya nyingine ili hawa watu waelewe kiundani kutokana na kwako, lakini pia wapate somo kutoka kwako. Mama, ili swala la upishi umelianza lini na ukawa una uzoefu gani kuhusiana na hili swala la upishi?
Asante, nashukuru. Swala la upishi, wakati mimi napiga andazi hapo nilikuwa naendelea vizuri, lakini kipindi ambacho niliacha kuendelea ni kipindi ambapo tulianza kupokea hii farini hapa kwenye store. Tukaona sisi ambao tumezoea kununua hizi mafarini za kutoka kwenye maduka na hizi farini za store zimetuangusha sana, ikabidi tusitishe tuingie mwingine programu tofauti na hiyo, na njoo hapo kunipata sasa mawazo ya kuanza kuchuruza vitu ambavyo ni vya plastic.
Na kwenye maana tunaona umri umeenda kidogo, na kuhusiana na hili swala la ususi, naamini ama nahisia kwamba hujibezi tena kwa halo, kwa sababu unaona muda umeenda. Na je, hadi sasa hivi unaendelea kusuka au umeacha, umeendana na elimu na hii kazi ya plastiki?
Asante, nashukuru kwa sababu umeyaona na umetambua kazi ya ususi. Sijaendelea kabisa kwa sababu naona haina kipato. Kazi ya ususi inapendeza fasi ya salon. Ukikala pale kwenye salon unakaribisha watu huku na huku, utaweza kupata sana, lakini wengi walikuwa wanakuja tu nawasaidia kwa bure kwa bure, kama vile wandugu, majirani, watoto. Nikaona itaweza ikaniasiri mambo ya kupata riziki ya chakula. Ndio maana niliendelesha tu kazi ya elimu ambapo ndapata mshahara wangu kwa mwezi na kazi ya biashara kwa muda nikikaa hapa nyumbani nakaribisha kidogo kwenye maplastiki.
Na huku kwenye swala la elimu huwa unawafundisha watu gani?
Asante. Kwenye swala la elimu mimi nafanya kazi pale ku data collect, ambapo tunawezesha watoto, tunaorozesha watoto ambao wanaenda resettlement na ambao wanarejea Burundi na ambao wanatoka Kongo, kipindi ambapo masomo yanafunguliwa, tunaorozesha wote ili tujue effective idadi ya watu ambao watapokuwa shule.
Hongera sana mama yetu kwa kuwa umejituma kwenye shule, maana tukiangalia kwa kipindi hichi vijana wengi huwa hawajitumi, lakini wewe kipindi kile cha nyuma umejituma na umepata elimu. Hapo kwenye elimu unawashauri aje hawa vijana kizazi cha sasa ambao inafika hatua wanasoma lakini hawamalizii? Shida, tupatie utofauti wa kipindi chako, kipindi mlikuwa nasoma na kipindi cha sasa. Hivi inaweza ikawa ni tatizo gani ambayo inasababisha hawa wa sasa hawamalizi, na wakimaliza wanamaliza wazazi wameshaongea sana sana? Shida ni nini hasa?
Sawa, nashukuru kwa hoja nzuri. Sisi kama tutasema kipindi sisi tulikuwa tunasoma, kwanza tulikuwa tunaogopa Kuharibisha hela za wazazi. Juu tulikuwa tunalipa minervale, wazazi walikuwa wanakulipia. Wanalipa minervale. Na wengine wenyewe walikuwa kwa interna, walikuwa wanalipiwa hivyo hivyo na wazazi. Unasikia uchungu wa hela ya mzazi kufanya nini kuharibika bure, ile ni moja. Labda elimu, kwa sababu anasema humu kambini kulingana na vita tuko hapa wakimbizi, wanaona elimu ni ya bure, labda ndio wanaona hakuna consommation. Lakini sisi tulikuwa tunapenda kwanza wazazi wetu, na tukishasikia mzazi anakulipia minervale, ile inagusa kabisa ndani ya roho. Na tofauti na minervale, mpaka leo elimu kwetu kule manyumbani, wazazi wako nalipa walimu, ana fortifie kabisa misk, anafanya kazi kabisa nguvu, analipa mwalimu. Lakini huku nakutana mwanafunzi anaenda bure. Yawezekana hiyo ni mojawapo ya wanafunzi wa leo kuona lele mama elimu. Pili, watoto wa leo sijaona kabisa na jidone anasema iko naingia kabisa anafanya nini etiti. Akisha tupa kae pale, ana muda wa kuangalia vile ambavyo alipitia shule, afanye exercice peke yake, aiza yeye na mwenzake waanze kujipoze ma question ili waangalie kama watafaulu mtihani baadaye, kama mwalimu atawapatia. Hiyo ni ya pili. Tatu, wanafunzi wa leo wanajibaze sana kumichezo, swate ya mpira, swate ya miziki, swate usanii fulani fulani. Wakasahau kama elimu kwanza ushike, ukuwe na kumbukumbu ya kile kenye mwalimu alikwambia. Wengine wanafanya mpaka mablokisi, unatia miguu maji, unatia hata eswime kwenye kichwa unaroanisha ili usisinzie. Hata ulifanya kazi za nyumbani, lakini una muda ya wewe kurudia yale ambao ulipata kwa masomo. Ile asubuhi unaanza tena kubirudia. Hata uko unaenda kushota maji, si tulikuwa tunashotea maji kwenye mto, lakini barabarani kwenye mto uko tena unafanya nini? Unajirefele tena byenye ulikuwa unajifunza usiku, uangalie kama kweli ulimaintenir. Lakini sasa waleo sijue nini inabasababisha wasikuwe kama sisi wa zamani. Hata mtu leo uko namuuliza concordance d'etat haijui, hasijue sababu gani. Tuko tunaangalia hata mitihani fulani, sisi tulisoma zamani, tunaweza ingia kwenye mtihani na mtu mwenye na diplome d'etat, unakutana tena wewe wa zamani, labda uko na niveau ya chini sana, unafaulu kumzidi. Kwa hiyo ni kitu cha kuwapatia semina na kuangalia, sijue utofauti inatokea nini, sijue kama ni karne, sijue kama ni watoto wa 2000 ndio sababu.
Hili swala niliwaigi kuifuatilia, lakini kiupande wa watu wengi wamesema wazazi nao pia wanachangia. Kwa maana ukiangalia kipindi cha nyuma, wazazi wenu walikuwa kwanza ni wa makini na watoto, wanafuatilia mara kwa mara watoto gisi walivyo, maendeleo ya shule, mara wanafika shule, mara wanauliza changamoto walimu, changamoto ya watoto yao. Lakini pia wameongea walimu nao pia nao wanashawishi. Ukiangalia walimu, twende kwanza hapa kwa wazazi wa zamani na hawa wazazi wa sasa. Wamesema zamani walikuwa ni watu ambao wanafuatilia, wanaswivi sana na watoto wao.
Sana nashukuru kwa swali lako. Kulingana na wazazi wa zamani na wazazi wa leo, naona wazazi wote ni mtu mmoja, kwa sababu masilabise, kwa sababu madokima labda ni hiyo hiyo, hakuna fasi. Kunaweza kuwa tu mabadiliko kidogo, utasikia oh, huyu ambaye anashona manguo zamani walikuwa wanamuita mwanaume ni tayere na mwanamke ni tayere, lakini leo wanabadilisha oh, ni kutiere kwa tayere, oh femme docteur, femme doctoresse, lakini leo ni femme docteur, homme docteur. Unakutana vile vya hivyo, lakini haiendi sana mbali, ni ka correction kadogo tu kenye kiko pale kakuleta tu kama waliongeza elimu fulani. Lakini wazazi wa jana, wa juzi na wazazi wa leo tuko wamoja. Sofe tu dunia ya leo inabadilika, kwa sababu unakutana madokima zenye zingekuwa zisaidie. Kama leo tungefanya reference fasi fulani, unakutana hauna reference. Hiyo ni moja ambayo nagusa kwa elimu. Unakutana zamani labda shi tulikuwa na masilabisi, labda leo silabisi azitoke, ile ndio unakutana shida kwa walimu. Unakutana sisi labda walimu wa zamani, ile franga yenyewe watu walikuwa wanalipa swate minervale, na serikali nayo ilikuwa inaongeza ingine hela ya mzuri ambayo ilikuwa na valere. Unakutana leo unapata kidogo kama vile wazazi ambao haisaidie kitu, labda ile inaweza changia. Lakini swala ya wazazi wa zamani na swala wazazi wa leo wote ni wamoja. Mimi najua tatizo ni kwa watoto ambao ni wanafunzi, njoo hawajali tena elimu, njoo wanasema nitapata hela wapi? Kwa elimu hakuna hela, lazima nitafute hela kibiashara, sijue Freemason, sijue kaza wa kaza. Wanaangalia maslahi iko wapi, lakini waangalie tena elimu mkichwa.
Ya maana kuna watu wanasema, na kipindi cha zamani ilisema elimu ndio msingi wa maisha, lakini kwa siku hizi wanasema pesa ndo kila kitu. Kwa watu wanadili sana na hela. Anasema mimi nimeshajua kusoma na kuandika, hayo mengine basi mimi sipo kule, sitapoteza muda wangu bure. Na wengine pia wameongea kwamba kuna wengine wanapoteza muda shuleni, wakimaliza sekondari wanaenda chuo, mara wanakuwa madoktere, wengine wanakuwaje. Sasa inafika mwatua wana maisha yao yote wanaipeleka shule, wakishamaliza umri umeshaenda, huku wanafanya mambo machache mengi sana. Lakini pia wanasema wasomi ni wengi na wengi hawapati kazi. Ukiangalia wengi maskini ni hawa wasomi. Je, kuna kipi unaweza ukaambia hawa watu na mawazo kama na haya?
Asante, nashukuru. Au mimi najibu ni mtu na tamaa. Kuwa msomi sio uko maskini. Hapana. Tayari ushakuwa na elimu. Jinsi unajibeba peke yako. Unaweza kuwa maskini kulingana na elimu yako ambao au kuipatia nafasi ya heshima ndani ya maisha yako ya elimu. Lakini katika maisha hii ya duniani tupo, sisi wote hatutakuwa na ndege ambao wanaita avio, wala sisi wote hatutakuwa na maboti, wala sisi wote hatutakuwa na manyumba za fahari kaza wa kaza. Tuko wengi katika ulimwengu. Najua vile vitu viko vingi na vinapasha kuwa tofauti na kila mtu aenee kitu fulani. Sisi wote hatutakuwa wabosi kwa sababu tulisoma. Elimu inapasha kutofautisha na mtu mwenye hana elimu kulingana na we mwenyewe kapasite yako likamata. Mimi ni msomi, sipashe ingia mazingira ya kukunywa pombe hovyo, sipashe ingia mazingira ya kuvuta bangi hovyo, kucheza hadharani uchi, kutembea na nguo mpaka chupi inaonekana, kufanya nini? Kwa sababu na heshima yangu na usomi wangu. Na njoo vile kama uko vagabo na uko na elimu, hata ungekuwa na elimu ungekuwa tu vagabo. Kwa hiyo elimu ni msingi wa maisha na inakusaidia hata una kazi leo, siku nyingine utakuwa na kazi. Na sehemu fulani wanapasha kutafuta, tuko na msomi fasi fulani. Unapasha kuwa kategorike na unapasha kuwa na distinction tofauti na wale ambao hawana elimu.
Asante wapenzi watazamaji wa Kajos TV. Tunarudi nyuma kidogo kuhusiana na swala la biashara na lili swala ambao ni kujifunza watu wengi kwamba kuna wamama, kuna wabinti, lakini pia kuna wavulana ambao hawajitumi kwa kutafuta maisha, hususan wamama, maana tunaadili sana na wamama siku hizi. Wamama wengi wanakaa kuwa mizigo kwa waume zao, Lakini pia mabinti wengi wanakaa kuwa mzigo kwa wazazi wao. Hawa watu hawajifunzi kazi ya mikono, hawajitumi kwa biashara kama gisi wewe unavyojituma kwa biashara yako ndogo ndogo ambayo uko nayo. Hawa watu unaweza ukawashauri nini? Wabadilikie wapi? Na ulimwengu huu wa sasa unaelekea wapi? Wewe kama mama ambaye unajituma na unajua haya maswala, hawa wengine ambao hawajitume unawaambia nini?
Asante, nashukuru kwa swali. Majibu nayoongea hivi na mimi naitoa ni kusema hivi, kuna watu ambao ni wazito kwa kushiriki na wengine katika shughuli mbalimbali za ujuzi, na wengine ni waoga na wengine wana aibu. Anahofia umri wake umesha kuwa ambao umeenda unasonga mbele, anasema sasa hivi niko na umri wa miaka 30. Atakaye niona njoo mimi najifunza sasa kazi ya mikono, naanza kujifunza kutengeneza uzi, ndafanya haya, wala watanicheka. Afadhali nibakie tu hivi hivi nifichame. Unafichama lakini unajipotezea. Kama ujue, nenda kwenye masenta. Utakutana wengine ambao nao wanaanza kama wewe, na miezi nenda rudi utafahamu. Mfano wewe haujue hata kutengeneza hiyo tuseme sabuni. Nenda ukishajifunza tu pale, ukishaona mtu mwingine utajua wanazungurushaka hivi maji na sabuni na aside iko kaza wa kaza. Ukishakuwa pale utajua. Na hizo sabuni utatengeneza, kama mara ya kwanza itaharibika, mara ya pili yule ambaye anafahamia atakuelekeza. Kama ni kupiga andazi, unajua ndakamata sijui chapandazi, sijui ndakamata kaza wa kaza, vyote unachanga, sijui ndachanga na bicarbonate kaza wa kaza, sukari iko kaza hivi na hivi, ndatia levire, kila kitu gisi vipimo viko, watakuelekeza. Ikiwa ni kazi ya kusuka, utajifunza kwa mtu, utatia nywele kaza wa kaza, utajua. Kwa hiyo usikuwe na moyo mgumu wa kujirudisha nyuma, nenda ukajiunge katika masenta mbalimbali na ujuzi wote upo. Na ukiona mama aiza mwenyewe apendi kujipeleka hivyo, labda anaweza kujipeleka mwingine vitu ambavyo vitamharibishia sifa tofauti na ujuzi. Na wengine wa baba wanawakataza wake wao kulingana na shida ya watoto, labda ajue namna gani ya kujichunga, huyu mwaka nazaa, mwingine mwaka unazaa, mwingine mwaka nazaa. Yawezekana akakutana uzito wa watoto gisi wanafatana. Na wengine waume wanasema nitakuwa nakosa namna ya kupata chakula mapema. Kwa hiyo wote natakiwa wapewe ushauri namna gani ya kusaidiana katika maisha, na maisha yatakuwa sawa ikiwa ushauri utakuwa pale kipindi fulani kulingana na semina ambao mtaleta kwenye jamii. Nashukuru.
Naitwa Bin Angalia Majaga na hii hapa ni Cop to Me, jifunze kutoka kwangu. Ajifunze kutoka kwa mama huyu ambaye ametupatia mafunzo mengi sana. Inatakiwa uwe makini na uwe mwelevu, uelewe hichi ambacho mama amekupatia. Lakini pia kama wewe ni mtu ambaye hujitumi, wewe ni mtu ambaye unadharau shule, wewe ni mtu ambaye hupendi kujichanganya na watu ili upate elimu 1 2 3, kuanzia leo hii kwa kupitia kipindi hiki cha Cop to Me, anza kuifuatilia ili uende kubadilika na uwe tofauti na watu wengine, uwe mtu ambaye usio mzigo kwa wengine, lakini pia inatakiwa wewe watu wengine wa kutegemea. Hii ni Kajos TV, langu jina Bin Angalia Majaga. Usikose kusubscribe, like, share na kucomment. Nyuma ya kamera niko naye Kim Sam. Ciao.